Yeye anasema minal maalumi anna rabti kathiran ma yahaduthu lishabu au almar'ati au arrajuli au albint inda zawajihi, kwamba ifahamike ya kwamba kuna vifungo ambavyo vina aina nyingi sana na vina njia nyingi sana ambazo huwa vinatokea kwa kijana wa kiume au binti wa kike au mwanamke au mwanaume. Zipo njia nyingi ambazo huwa watu wanapigwa au wanafungwa, lakini hivi vifungo mbele nitakwenda kukuelekeza. Sio kila kifungo kikawa ni kifungo, hapana, vinaenda vinatofautiana kama alivyosema kwamba kathiran ma yahaduthu, maana yake vipo aina nyingi nyingi kwa namna ambavyo vinavyokwenda kutokea kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu atunusuru. Lakini vifungo hivyo vinampelekea mwanadamu hata katika masuala ya upatikaji au upatikanaji wa ndoa. Kuna wanaume wanatafuta mke wa kuoa hawapati mke wa kuoa, hata kama pesa ya kuoa wanayo, hata kana kwamba mahali wanayo, ila anapokwenda kwa mwanamke, mwanamke anamkataa bila sababu za kimsingi. Lakini pia kuna mwanamke anayetaka kuoa, kuolewa, lakini kila anayempata mwanaume anayempata baada ya kuzungumza, yule mwanamume anaondoka, yule mwanaume anaondoka zake, anatafuta mwingine, anampata, wanazungumza mawili matatu. Baada ya kuzungumza mawili matatu, yule mwanaume anakuwa harudi. Lakini hata kwa wasichana, mchumba anakuja, mchumba wanazungumza vizuri, baada ya kuzungumza vizuri, mchumba anaondoka, na baada ya kuondoka harudi tena. Hivi ni aina ya vifungo ambavyo huwa wanafungiwa wanadamu, tena bila kujali umri au jinsia, dini au kabila. Haya mambo watu wengi yanawakuta, iwe ni Mkristu, iwe ni Mwislamu, awe Mpajabi, awe Mpaga, yani hivi vitu huwa vinawakuta watu wengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru. Vinampelekea swala la kuolewa au swala la ndoa, anabaki analisikilizia kwa jirani zake, rafiki zake wa karibu, ndugu zake, pia anakuwa analisikia swala kama hilo. Tena asema khasatan idha kana yaishu fi mujtamia bihi saharatun fajrat, hususan.